We have now a student-centered financing model ambayo itahakikisha hakuna mtoto wa Kenya anawachwa nyuma. Wacha niwaambie watu wa Embu, mimi kama kiongozi wa taifa hii, I must do the right thing for every citizen. Sio vizuri ya kwamba watoto wanaenda university 90% ni ya watu middle class na kwenda juu. 50% ya wazazi wa Kenya, 50% hasa wananchi wale mapato yao iko chini, watoto yao they are not in the university. That is not right. Are we together? Yes. Hapana. Let me tell you, tuko na mashule 9,000 secondary schools, 9,000 and a bit. Kuna mashule 4,000 secondary schools ambaye hakuna hata mtoto mmoja anaenda university. 4,000. Iko rural areas huko, watoto iko kwa slums, watoto iko huko. You know? So it is necessary, na ndio sababu hii program ya kuajiri hawa walimu zaidi ni kwa sababu kuna mashule, kuna wanafunzi 500 lakini walimu wawili wa serikali wako pale. Alafu una expect hiyo shule na walimu wawili ishindane na shule iko na walimu 20, 30. Is that fair really? Ndio tumesema we are building another 23,000 classrooms. We are building another 1,600 laboratories which are already ongoing. Na vile vile kuajiri walimu zaidi so that wafikie yale mashule 4,000 ambayo hakuna hata siku moja wamepeleka mtoto university. We have to reach out to them. Na ndio nikasema hii new funding model pia itahakikisha kwamba watoto kutoka jamii maskini tutawapatia 90% scholarship ya serikali. Mtoto ya William Ruto na huyu Ses na huyu hawa wadosi hawa tunapatia hawa scholarship 40%, wanachukua loan 40% ingine, hiyo ingine tutapangana. Lakini watoto kutoka jamii maskini we must support them. Na ndio unaona kelele mimi napigiwa na watu kwa hii maneno ya funding model, kwa sababu watu wako na uwezo hawataki kulipa, wanataka wale watu maskini wakae nje. Hapana, ikae namna hiyo. No, it's not right. Sasa mimi kazi yangu kama rais ni nini? Kama siwezi kuinua wale wako chini ili tuwe sawa na sisi ambao, kwa sababu elimu, my friends, ndio inatuletea usawa kama taifa. Mtoto wa tajiri na mtoto wa maskini wanakuwa sawa wakipata elimu. Nimesema ya kwamba tunataka kufungua nafasi ya vijana wa Kenya kufanya kazi any part of the world. Kuna kazi zinapatikana ng'ambo, kuna kazi zinapatikana Marekani, Ujerumani, Uingereza, Dubai na sehemu zile zingine. Hapa katikati tulikuwa na shida kubwa, kulikuwa na wakora wengi wanachukua pesa ya watu, wanakon hawa, mtu anaenda huko anakuta hakuna kazi, anaenda anakuwa slave. Nyinyi mnanielewa? So hiyo National Employment Authority tume register afresh all agents wa kazi na tume deregister close to 900 ya wale watu ambao walikuwa ni wakora, na tumelazimisha sasa all agencies kazi itawekwa kwa portal ambaye serikali inaona. Mwananchi ambaye anaondoka Kenya sasa kwenda kufanya kazi nje, tuko na rekodi yake. Fulani anaenda kufanya kazi nje, employment letter yake ni hii, atalipwa pesa kiasi fulani, akipata matatizo tutamjua tutampata wapi.
That we have straightened. Nilianzisha State Department ya Diaspora. Niko na mama pale anaitwa Roslyn, very forthright lady. Na sasa tumenyorosha hiyo barabara. Na kwa sababu hiyo, in the last 2 years, nataka mnisikize vizuri. In the last 2 years, vijana 400,000. How many? 400,000 wametoka Kenya kwenda kufanya kazi nje. Pesa ambayo tunapata kutoka remittance ya diaspora imeongezeka in the last one year kutoka $4 billion to $4.9 billion. Mimi ni mtu naamini Mungu na I have no apologies to make. Kwa kujenga kanisa, I have no apology. Mnanielewa? Na hakuna mtu nitaomba msamaha kwa kujenga kanisa. Tutajenga kanisa ya Mungu. Shetani akasirike, afanye ile anataka. Nyinyi mnanielewa? Naambiwa ati hata kwa magazeti leo ati kuna mtu anasema ati mimi najenga kanisa hapa Statehouse. Ni kweli mimi najenga kanisa hapa Statehouse. Nyinyi mnanielewa? Hapa Statehouse nilikuja nikakuta kanisa ya mabati. Kanisa ya mabati inatoshana na Statehouse hata kwa maoni yenu. So, na sijengi na pesa ya serikali, mimi najenga na pesa yangu. Hapa nitakuja kuwapeleka siku ingine tuende tuombe huko. So nilikuta, mimi sijaanzisha kanisa Statehouse, nilikuta kanisa ikiweko. Shida tu ilikuwa ya mabati. Sasa nimeamua nijenge kanisa inatoshana na Statehouse. Na haitagharimu serikali ya Kenya peni moja. Nitajenga na pesa zangu kwa sababu kanisa ya Mungu ni mahali ambapo panatoshana na heshima. Mlinieleza maneno ya stima tushughulike naye. Sasa msikize vizuri. Nimepata pesa milioni 570. Hiyo kazi tumeshapatiana kandarasi, contractor anakuja mwezi huu wa 7, na tumekubaliana before December tuwe tumeunganisha nyumba 6,700 kwa mambo ya stima. Alafu vile vile niko na phase 2 ya milioni 450 ambaye tutaongeza pesa another 450 million ijae 1 billion shillings, ndio tuunganishe stima ingine 5,300. Na hiyo program ya 450 million inaanza mwezi wa 11. So we have a program yenye inaanza saa hizi kwa stima, na tumekubaliana na hao wabunge, kila mbunge anajua ni sehemu gani, ni transformer gani, ni pesa ngapi kwa kila constituency. Tunajenga soko 9 Embu, si ndio? Mumeambiwa na governor. Soko ya Embu Town inaendelea na nyinyi mnaelewa mahali imefika, tunaisukuma, tunaikaza. I want by the end of this year nikuje nifungue ikiwa iko tayari. Runyenjes Market imeanza, si namna hiyo? Ishiara Market inaendelea. Karurumo iko market. Mbuvori iko market. Makutano iko market. Tumetangaza market ya Kangaru na tumetangaza market ya Mutuovare na Kiriari. Nitaongeza market 3. Nitaongeza ya Siakago na ya Kianjokoma na Kiritiri. Embu ni county namba 7 kwa Kenya mzima.
Muko chonjo sana. Mi naona nyinyi ni wale wanasemekana wanasoma barua ikiwa ndani ya bahasha kama haijatoka. Embu watu ambao wamejisajili ama kujiandikisha kwa SHA ni watu 303,000. 49% ya population ya Embu wamejiandikisha. Pongezi. Sasa kuna watu another 300,000 bado sijui wanang'ethia wakifanya nini. Watafutwe. Si ndio? Kila MCA, please mobilize your ward. Every MCA, mobilize your ward. Kwa sababu, wacha niwaambie ni kwa sababu gani. Unajua shida ambayo tumekuwa naye ndio hata hii madawa na nini matibabu inatusumbua ni kwa sababu we don't have data. Hatuna idadi ya watu ambao wako katika kila sehemu. For us to be able to plan, ili tuwe na mpango ya kuhakikisha kwamba madawa iko ya kutosha, wauguzi wako wa kutosha, equipment iko ya kutosha, lazima tuwe na data ama hesabu na idadi ya watu. So wewe kwa kujiandikisha unatusaidia kama serikali ya kaunti na serikali ya kitaifa kupanga mambo ya matibabu. Nyinyi mnanielewa? Na kujiandikisha kwa SHA ni bure. Sio lazima ulipe. Ukijiandikisha kwanza, just by registering yourself, then una qualify ukijiandikisha inamaanisha wewe sasa utaenda kupata matibabu level 1, level 2, level 3, level 4 free of charge.